Napenda pia hapa mwanzoni kabisa kuwapongeza watumishi wa idara ya uhamiaji kwa kazi mnazozifanya. Kwa hakika mnafanya kazi kubwa na nzuri. Hivi punde Kamishna Mkuu wa Uhamiaji ameeleza baadhi ya mafanikio mliyopata katika kipindi kifupi kilichopita. Mmeanza kutumia mfumo wa ukusanyaji wa mapato kwa njia ya kielektroniki katika ofisi zenu za makao makuu ya hapa Dar es Salaam. Aidha, mmeanza kutumia mfumo wa kuhakiki hati za vibali vya ukaaji, yani e-verification system, na pia mmeitikia wito wa serikali wa kuhamia Dodoma. Hongereni sana idara ya uhamiaji. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, sio siri kuwa idara hii ya uhamiaji ni nyeti na muhimu katika nchi yoyote. Ni muhimu kwanza katika suala la ulinzi na usalama, lakini pia ni muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi ya nchi. Hivi punde Kamishna Mkuu wa Uhamiaji ameeleza baadhi ya majukumu ya idara yetu ya uhamiaji kwa mujibu wa sheria. Na baadhi ya majukumu hayo ni pamoja na kutoa pasipoti na hati nyingine za kusafiria kwa raia wa Tanzania, kutoa hati za ukaaji kwa raia wa kigeni waliokidhi matakwa ya sheria, na kuratibu maombi ya wageni wanaoomba uraia wa Tanzania. Haya ni majukumu makubwa ambayo yanadhihirisha unyeti na umuhimu wa idara hii. Sio siri kuwa idara hii ya uhamiaji ni nyeti na ni muhimu sana. Lakini pia jukumu hili lina umuhimu wa pekee katika nchi yetu. Lakini pamoja na unyeti na umuhimu nilioueleza, ni wazi kubwa katika miaka ya hivi karibuni idara hii ililegalega kiasi. Ninyi nyote hapa ni mashahidi wa namna nchi yetu ilivyogeuka kuwa uchochoro wa uhamiaji haramu. Kila siku vyombo vya habari vilikuwa vinaripoti. Pasipoti zetu nazo zilikuwa zikigawiwa kiholela na kuwapa fursa wahalifu kuzitumia vibaya, wakiwemo wafanyabiashara wa madawa ya kulevya. Hii imeharibu sana taswira ya nchi yetu na hivyo kufanya baadhi ya Watanzania kupata tabu kuingia kwenye baadhi ya nchi. Ninyi wote ni mashahidi, na hasa Watanzania ambao wameshuhudia tabu wanapozipata wanapokwenda nchi zingine. Ukishaonyesha passport ya Tanzania unakaguliwa kweli kweli, unasumbuliwa kweli kweli, unakaa kwa muda mrefu kweli kweli. Wengine wamepewa passport za Tanzania huku wakimiliki passport za nchi nyingine, kinyume kabisa na sheria za nchi yetu ambayo inataka mtu apewe ambaye ni Mtanzania. Sambamba na hayo, vibali vya ukaaji pamoja na uraia wa nchi yetu navyo vilitolewa bila kuzingatia taratibu. Kuna raia wengi wa kigeni walipata uraia bila kuwa na sifa stahiki, na wapo wengine walipata mpaka vyeo vikubwa tu ndani ya serikali wakati sio raia wa Tanzania. Na wapo waliopewa vibali vya ukaaji kiujanja ujanja, wengine hawana sifa kabisa. Lakini zaidi ya hapo, hata ukusanyaji wa mapato ya visa na vibali vya ukaaji ulikuwa hauridhishi. Fedha nyingi zilikuwa zikipotea. Haya ni baadhi ya mapungufu yaliyokuwepo katika idara hii ambayo yalifanya watu wengi waione idara hii kuwa imeshindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Na hili lazima niliseme wazi bila kumumunya maneno. Na hii ndiyo moja ya sababu zilizonisukuma mimi kufanya mabadiliko ya uongozi wa idara hii. Nikamteua mwanamama Dr. Makakala kuwa kamishna mkuu. Nimemteua mwanamama kwa sababu wanamama wengi ni waaminifu. Nina uhakika atazingatia uaminifu wake katika kushughulikia kazi hii. Namshukuru, ameanza vizuri.
Nafahamu kuwa mapungufu niliyoyataja hapo bado yapo, lakini natambua jitihada alizoanza nazo kuchukua yataweza kupungua kama si kumalizika kabisa. Namuhimiza aendelee kushughulikia mapungufu hayo bila woga wowote, na nawasihi watumishi wa idara ya uhamiaji muendelee kumpa ushirikiano wa kutosha, na nimeambiwa mumeanza kutoa ushirikiano wa kutosha kwake. Asanteni sana. Na hasa wanaume ndio wanatoa ushirikiano mzuri zaidi. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tumekutana hapa kwa shughuli maalum kufanya uzinduzi wa passport ya kielektroniki, yani e-passport ya Tanzania. Bila shaka sote tunafahamu passport pamoja na umuhimu na kazi zake, baadhi yetu tunazo, lakini kwa ujumla niseme tu kwamba passport ni nyaraka inayomwezesha kusafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Kwa kawaida nyaraka hii hutolewa na nchi kwa raia wake, na kwa maana hiyo hutumika pia kumtambulisha mtu uraia wake. Lakini wakati mwingine nchi inaweza kutoa passport hata kwa mtu asiye raia wake, mathalan mwekezaji au mtaalamu wa jambo fulani. Aidha, katika zama za sasa zipo baadhi ya taasisi zenye kutambulika kimataifa ambazo nazo hutoa pasipoti kwa watumishi wake. Baadhi ya taasisi hizo ni Jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa na kadhalika. Kwa kuzingatia hayo yote, ni dhahiri kuwa tukio hili la leo ni muhimu sana. Ni muhimu kwanza kutokana na umuhimu wa pasipoti niliyoueleza hivi punde, lakini pia wameeleza waliotangulia. Lakini pili, kwa sababu pasipoti hii tunayoizindua leo ni ya kipekee sana. Kama mnavyofahamu, nchi yetu nayo ina pasipoti yake. Pasipoti hii imekuwepo na tumekuwa tukiitumia kwa muda mrefu sana. Mfumo uliotumika kuitengeneza ni wa kizamani na haukuiwekewa usalama wa kutosha. Hii ndiyo sababu imekuwa rahisi kwa baadhi ya watu kuigushi. Zaidi ya hapo, taarifa zilizomo kwenye pasipoti ya zamani ilikuwa ni lazima zisomwe kwenye mashine. Hii ndiyo sababu Watanzania wakitaka kutembelea baadhi ya nchi walilazimika kwanza kuzituma pasipoti zao kwenda nchi hizo au kwenye balozi za jirani ili kupata visa. Pasipoti tunayoizindua leo ni ya kielektroniki, ina alama nyingi za usalama, yani security features. Hii itasaidia kupunguza kama sio kuondoa kabisa uwezekano wa kugushiwa. Zaidi ya hapo, kwa kuwa na pasipoti hii ni ya kielektroniki, baadhi ya taarifa zake zitakuwa zinasomeka kwenye mifumo ya kielektroniki bila kulazimika kuipeleka pasipoti yenyewe. Hii itaokoa muda, itapunguza gharama na uwezekano wa kupotea pindi pasipoti zinaposafirishwa kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kuomba visa. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, hivi punde Kamishna Mkuu ameeleza kuwa uzinduzi wa pasipoti hii ya kielektroniki ya Tanzania inaathiria kuanza kwa utekelezaji wa mradi mkubwa wa uhamiaji mtandao, yani e-immigrations, ambao umepangwa kutekelezwa kwa awamu 4 baada ya kuzindua pasipoti hii. Awamu inayofuata ambayo ni ya pili itahusu kufunga mfumo wa visa ya electronics e-visa pamoja na hati za kukaaji za kielektroniki. Awamu ya tatu itahusu usimamizi wa mipaka kwa njia ya kielektroniki e-border management system, na awamu ya nne itahusu kupanua huduma za uhamiaji mtandao kwenye ofisi za balozi zetu pamoja na wilaya zenye shughuli nyingi za kiuhamiaji. Napenda kutumia fursa hii kuipongeza idara ya uhamiaji pamoja na taasisi zingine zilizohusika kwa kuanza kutekeleza mradi huu wa uhamiaji mtandao. Mimi nafahamu vizuri mradi huu na nimekuwa nikiufuatilia kwa karibu. Haikuwa jambo rahisi kufikia hatua hii, Kamishna mkuu wa uhamiaji ameeleza hivi punde kuwa gharama za mradi huu ni dola za Marekani milioni 57.82, sawa na takriban shilingi bilioni 127.2. Lakini awali ulipangwa kutekelezwa kwa dola za Marekani milioni 226, sawa na bilioni 400. Walipanga kutupiga kwenye pesa za Watanzania. Na ndiyo maana msishangae kwenye siku za nyuma kidogo pamekuwepo watu wakizunguka sana, wakipiga vita sana process hii, kwa sababu walijua wanataka kutengeneza bilioni 400. Walijua Tanzania bado ni eneo la kuchuma. Tuliwazuia na waende waendelee kuzunguka sana, tukainvolve vyombo vya dola, immigration, polisi, TC, e-government na wengine, wakafanya uchambuzi wa ndani wa kutosha. Napenda nimshukuru sana ubalozi wa Ireland na mwakilishi balozi wa Ireland ambaye yuko hapa, ambaye alisimama imara kuidhamini serikali ya Ireland, kuidhamini Tanzania katika shughuli hii mpaka kupatikana kampuni nzuri kutoka Marekani ambayo badala ya kutengeneza hizi passport za electronics kutoka dola milioni 226 zikashuka mpaka dola 57.82, kutoka bilioni 400 hadi bilioni 127. Nawapongeza sana Dr. Makakala, nakupongeza sana. Wizara ya Mambo ya Ndani nawapongeza sana. Waziri wa Mambo ya Ndani baada ya kulijua hili, kwa sababu nilipomteua kupeleka pale nikamwambia kuna mchezo mchafu unachezwa pale, ndiyo Bongoland, na Wizara ya Mambo ya Ndani ina changamoto nyingi. Sasa immigration mumezitatua hizo changamoto, asanteni sana. Na ndiyo maana Commissioner General wa Immigration aliponiambia wanahitaji nyumba za wafanyakazi wa immigration Dodoma, sijatoa kwa taasisi nyingine nyumba, lakini nilitoa hela serikalini tukawapa nyumba 103 kule Dodoma. Ni kwa sababu ya uzalendo ambao nimeanza kuona. Na leo pamoja na kwamba hamjaniomba, lakini mimi nimekuja kujiandaa tena kutoa hela nyingine. Makao makuu mmeshakubali kuhamia Dodoma, na hapa palivyokaa hapa hapakai kama makao makuu ya immigration. Ninajua kuna baadhi ya wafanyakazi watalaumu kuhama hapa kwa sababu ya mabanda yale wanavyotumiaga mbinu zao za kutengeneza michuzi, lakini ni lazima tuwe na jengo zuri ambalo limekaa kweli kama makao makuu ya immigration, lina parking nzuri, na mtu atakapotoka mbali mbali ajue kabisa anakwenda kushughulikiwa passport, sio kwenye shughuli nyingine. Kwa hiyo Dr. Makakala, katafute eneo, nitawapa bilioni 10. Wakati wowote mtakapozihitaji muanze kujenga makao makuu ya immigration. Na ninatoa hizi kwa shukrani kwa kazi kubwa unayofanya wewe pamoja na watendaji wako. Endeleeni kuchapa kazi. Endeleeni kubadilisha jina la uhamiaji. Endeleeni kushughulikia wahamiaji haramu bila kujali, bila kumuogopa mtu yoyote. Juzi wameingia wahamiaji kutoka DRC, wako zaidi ya 1500.
Lakini walioripoti kwenye kambi ya wakimbizi ninaambiwa ni chini ya 1,000. Wengine wameshaingia mitaani. Ni jukumu lenu kuwasaka mahali popote. Na mimi ninafurahi sana saa nyingine ninapowaona maofisa wa uhamiaji wakishughulika. Sitaki kuwataja, lakini nimekuwa nikiona mara Mbeya, mara wapi. Unakuta watu wameshikwa, wametokea nchi jirani, wanakwenda kushikiwa Mbeya au Iringa. Na wanapoulizwa wale wahamiaji haramu wamepita labda kuanzia Kilimanjaro, ni lazima mkurugenzi mkuu ujiulize, huko Kilimanjaro, huko Singida, huko maeneo mengine Manyara, huna ofisi zako, walipitaje? Ifike mahali anaposhikwa mhamiaji haramu anashikiwa Mbeya, na anapoulizwa particulars zake kwenye mikoa aliyopitia, uchukue hatua wakuu wa mikoa hiyo yote wanaohusika na immigration, hata wapunguze vyeo, hata nyota zipungue, ili waanze kujifunza majukumu yao ya kufanya kazi. Kwa sababu kama amepita Chato mpaka akafika Mwanza, mpaka akafika Singida, akashikiwa Singida, kule Chato, Bukoba na wapi kule hakuna ma immigration officer. Maana yake hawakutimiza wajibu wao. Tukienda kwa utaratibu huo, nchi yetu itakuwa salama. Idara hii ya uhamiaji ni muhimu mno kuliko idara nyingi. Wakija watu wauza madawa, kama hawakufasilitiwa zile passport zao, wataingia. Magaidi wataingia. Kwa hiyo idara yenu ni nyeti na ni muhimu kwa usalama wa nchi hii. Lakini hata katika mapato, idara hii ni muhimu katika kukusanya mapato. Kwa hiyo nawapongeza, lakini nawapa challenge zingine ambazo mnatakiwa kuzifanya wakati mkishughulikia masuala ambayo ni muhimu kwa taifa hili. Lakini napenda pia kuishukuru kampuni ya HDI Global, na ni kampuni ya kimataifa, kwa kukubali kutekeleza mradi huu kwa gharama nafuu. Aidha, naishukuru sana serikali ya Ireland kwa ushirikiano waliotupa kumpata mkandarasi huyu. Na leo nimefurahi sana kumuona Balozi Sherlock ambaye amekuwa hapa na amezungumza Kiswahili kizuri sana. Lakini pia nimefurahi kumuona mwakilishi wa kampuni ya HDI Global pamoja na wafanyakazi wengine tunao hapa, na tunawashukuru sana. Vile vile nashukuru na kuwapongeza Watanzania wote kwa kuwezesha kuanza utekelezaji wa mradi huu. Fedha zote za kutekeleza mradi huu zinatolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama mnavyofahamu, serikali inapata fedha kupitia kodi zenu mnazolipa. Hivyo basi hongereni sana Watanzania kwa kulipa kodi. Na nawasihi muendelee kulipa kodi ili kuiwezesha serikali kutekeleza miradi ya maendeleo kama hii pamoja na kuboresha huduma mbalimbali za jamii. Nawasihi pia kuendelea kuunga mkono mradi huu. Hivi punde imeelezwa kuwa na Mheshimiwa Waziri kuwa pasipoti hii mpya ya kielektroniki itapatikana kwa gharama nafuu ya shilingi 150,000 tu. Bei hii si ya juu kuliko bei, ni juu kidogo kuliko bei ya sasa. Lakini Mheshimiwa Waziri ameeleza vizuri kuwa bei hii imezingatia gharama za utekelezaji pamoja na ukubwa na ubora wa pasipoti hii mpya. Pasipoti hii itakuwa na kurasa nyingi kuliko za zamani, na pia kama ilivyoelezwa, bei hii ipo chini ukilinganisha na bei ya pasipoti kama hii kwenye nchi nyingine. Hivyo basi hatuna budi kuikubali, na hasa kwa kuzingatia kuwa ongezeko hili la bei limetokana na maboresho tuliyoyafanya katika kuimarisha usalama wa pasipoti zetu. Na niwaombe pia Watanzania wenzangu, tukipata pasipoti hizi tuzilinde na kuzitunza, kwani zipo pia Taarifa kuwa baadhi ya watu wakipewa pasipoti wakaziuza na kisha kuzisingizia kuwa zimepotea. Naamini ujanja kama huo hautaweza kufanyika kwenye pasipoti zetu mpya kwa vile zimeongezewa alama za usalama. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, jukumu langu la leo ni kuzindua pasipoti ya kielektroniki ya Tanzania. Sitapenda kuwachosha kwa hotuba ndefu, lakini ningependa tu nichomekee mambo machache. Tunataka tuone wananchi wetu pamoja na wageni wanaotutembelea wanapata huduma nzuri za kiuhamiaji tena za haraka. Wasicheleweshwe kwa kupewa maneno mengi na visingizio vingi. Nimefurahi kusikia kuwa katika kutekeleza mradi huu wadau karibu wote wanaohusika na masuala ya uhamiaji, yani NIDA, RITA, Jeshi la Polisi, Idara ya Wakimbizi, Bodi ya Utalii, BRELA, TRA na kadhalika wameshirikishwa, na kutakuwa na mfumo wa mawasiliano. Hii bila shaka itaongeza ufanisi na kasi ya utendaji kazi. Kwa sababu hiyo, nitashangaa kama pamoja na kuanza kwa mradi huu wananchi watachukua muda mrefu kupata pasipoti zao au kupata majibu ya kutopewa kwa kukosa vigezo. Nitashangaa kama malalamiko ya upatikanaji visa yataendelea kusikika kama ilivyotokea wakati wa sherehe za waumini wa madhehebu ya Bohora mwaka jana na wakati wa ujio wa timu ya Everton ya Uingereza mwaka jana. Nitashangaa kama vibali vya ukaaji vitatolewa kiholela na kwa watu wasio na sifa. Nitashangaa pia kama ukusanyaji wa mapato hautaongezeka. Nitashangaa sana, lakini nitapenda pia kusema kuwa katika kutekeleza mradi huu kuweni sana makini, hususani katika masuala yanayohusu usalama na uraia wa nchi yetu. Na katika hili nawapongeza idara ya uhamiaji kwa kuanzisha zoezi la utambuzi wa watu wasio raia nchini. Zoezi hili liwe endelevu na lifanyeni kwa kushirikiana na mamlaka nyingine ili kuwatambua wote wanaoishi nchini bila vibali, wenye kufanya kazi bila vibali vya kazi na ukaaji au wanaofanya kazi zinazoweza kufanywa na Watanzania. Imefika wakati wa kuipenda Tanzania. Swala la pili ambalo linahusiana na hilo na la kwanza ni kuhusu uadilifu na uaminifu. Ni kweli kabisa kuwa mfumo huu wa uhamiaji mtandao ni mzuri sana, lakini kama mnavyofahamu, mfumo kama mfumo peke yake hauwezi kuleta matokeo tunayoyataka. Ufanisi wa mfumo huu utategemea sana uadilifu na utendaji kazi wa watumishi wa idara hii. Natambua kuwa bado wapo watumishi wa idara hii ambao hawataki kubadilika. Wanaendelea na utaratibu wa zamani wa kuendekeza vitendo vya rushwa. Kwa bahati nzuri, watu hao sio wengi, ni wachache sana, lakini vitendo vyao vinaichafua sana idara hii nyeti na muhimu katika nchi. Hivyo basi, Kamishna Mkuu, hakikisha watu hawa unawashughulikia bila uoga. Ikibidi wafukuzeni kazi. Wapo Watanzania wengi wazalendo wanaotafuta kazi. Najua hili kwa watu wa immigration hawawezi wakashangilia kwa sababu hakuna mtu anayetaka kufukuzwa. Basi muache rushwa ili msiendelee kufukuzwa. Swala la tatu ni kuhusu changamoto zinazoikabili idara ya uhamiaji alizozisema Kamishna Mkuu na Waziri, upungufu wa vitendea kazi, vifaa na kadhalika. Serikali inatambua changamoto zenu na tutazishughulikia, na mimi nataka niwahakikishie watu wa uhamiaji, kama mwendo ndio huu ambao umeanza nao wa kubadilika, na changamoto zitabadilika, zitakuwa nzuri kwa manufaa yenu. Nataka idara ya uhamiaji waitambue, nataka ijulikane.
Nataka mtembee kifua mbele, kwa sababu hata mkuu wa majeshi pale CDF jenerali akitaka kusafiri mpaka anakuja kwenu, hawezi akasafiri bila idara ya uhamiaji. Mimi nikitaka kusafiri hapa lazima nije idara ya uhamiaji. Rais wa Zanzibar akitaka kuja kusafiri, idara ya uhamiaji. Sijui nani ambaye akitaka kusafiri, IGP pale, idara ya uhamiaji. Kwa hiyo mjitambue kwamba mna jukumu kubwa katika nchi hii. Simamieni maadili yenu kwa faida ya taifa hili. Swala la mwisho lakini si la muhimu sana ni kwa wana Dar es Salaam. Na washukuru sana kwa kujitokeza. Na wahakikishieni kwa dhati kabisa serikali yenu imejipanga kuwatetea na kutatua shida zenu mbalimbali. Mathalan, ninafahamu moja ya kero kubwa katika jiji hili ni swala la msongamano wa magari. Tumeanza kuchukua hatua. Tunajenga madaraja ya juu pale Tazara na Ubungo, yote kwa pamoja kwa gharama ya takriban shilingi bilioni 300. Aidha, mwaka huu wa 2018 tunatarajia kuanza ujenzi wa awamu ya pili ya mradi wa barabara ya mabasi ya mwendokasi kutoka mjini hadi Mbagala. Hali kadhalika mwezi Februari 2018 tunatarajia kuanza upanuzi wa barabara ya Morogoro kwa njia sita kutoka Kimara hadi Kiluvya wenye urefu wa takriban kilomita 16. Na kama mnavyofahamu, tumeanza ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa kuanzia Dar es Salaam kuelekea Dodoma umbali wa takriban kilomita 712, ambapo kiasi cha trilioni 7.06 kinatarajiwa kutumika na fedha zote zinatolewa na serikali. Reli hii ambayo itaelekea mikoa ya Mwanza, Kigoma, kisha kuunganisha na reli ya kwenda Burundi na Rwanda, ikikamilika itarahisisha sana usafiri kati ya hapa Dar es Salaam jijini kubwa la kibiashara na Dodoma makao makuu ya nchi yetu. Sambamba na hayo, tunaboresha huduma nyingine za kijamii ikiwemo maji, afya, elimu. Mwezi Juni 2017 tulizindua mradi wa maji wa Ruvu Juu pale Mlandizi kwa ajili ya jiji la Dar es Salaam na maeneo jirani. Hivi sasa tunatekeleza mradi wa kuchimba visima virefu Mpera na Kimbiji kwa ajili ya kusambaza kwenye maeneo ambayo kwa sasa hayana mtandao wa mabomba. Miradi hii yote itaboresha upatikanaji wa huduma ya maji katika jiji la Dar es Salaam. Kwenye afya, tunaendelea kuboresha hospitali zetu za taifa zilizopo hapa Dar es Salaam, Muhimbili na taasisi ya saratani ya Ocean Road. Aidha, hivi majuzi tulizindua hospitali kubwa ya kisasa ya Mloganzila ambayo inaipunguzia mzigo hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili, ambapo mpaka sasa wagonjwa zaidi ya 140 tayari wako Mloganzila. Tutaendelea kuijenga uwezo hospitali hii ya Mloganzila. Vile vile tutaziboresha hospitali zetu za wilaya ya Amana, Mwananyamala na Temeke pamoja na vituo vya afya vipatavyo vitano katika jiji hili, vikiwemo viwili katika wilaya hii ya Temeke, yani Yombo Vituka na Maji Matitu, ili kuviwezesha kutoa huduma ya dharura ya upasuaji hususan kwa akina mama wajawazito. Kwenye elimu, ninyi nyote mnafahamu mambo tunayoyafanya ya kupanua wigo na kuboresha elimu nchini kuanzia elimu ya msingi hadi chuo kikuu. Nina imani kwa hatua hizi tunazochukua, jiji la Dar es Salaam litazidi kuwa bora. Wito wangu kwenu wananchi, endeleeni kuiunga mkono serikali. Endeleeni kukiunga Chama cha Mapinduzi mkono, hususani kwa kudumisha amani na umoja na kuchapa kazi kwa bidii na bila kusahau kulipa kodi. Nimezungumza mengi, napenda niishie hapa. Ninawashukuru sana tena Waziri wa Mambo ya Ndani pamoja na Kamishna General wa Immigration pamoja na wafanyakazi wote wa idara ya uhamiaji. Nawashukuru sana viongozi wenzangu ndani ya serikali. Namshukuru sana Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Shein. Namshukuru sana Makamu wa Rais Mama Samia. Namshukuru sana Waziri Mkuu na Makamu wa Pili wa Rais Balozi Seif. Nawashukuru sana marais wastaafu Mzee Mwinyi pamoja na Mzee Karume. Nashukuru sana mihimili mingine. Namshukuru sana Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania. Naomba asimame mumuone, kijana mzuri mzuri tu. Namshukuru Jaji Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar. Namshukuru Spika wa Bunge la Wawakilishi Zanzibar, ndugu Maulid, na namshukuru Naibu Spika Mama Tulia, mwanamama mwingine. Na washukuru viongozi wote na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Na washukuru sana mabalozi. Your Excellencies, thank you very much for attending this important ceremony. Wamekuja wengi, na hii ni katika kulinda na kuthamini umuhimu wa swala hili. Na washukuru sana wananchi wa Dar es Salaam mliojitokeza. Hii ni passport yenu. Wakati wa kupata passport umefika. Kwa wale walio na haki ya kupata passport, mna wajibu wa kupata passport. Na ndiyo maana nimetaja na bei yake kwamba ni 150,000 tu, si zaidi ya hapo. Sio 151,000 au si pungufu, ni 150,000. Na passport ni haki ya kila Mtanzania yoyote. Na passport hii ni ya kisasa. Nilikuwa naiangalia hapa mfano wake ndani mle, kwa kweli huwezi ukagusa. Kuna picha mara za twiga, mara za twiga, mara za tembo, mara za nani. Ninawapongeza. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kusema haya, niwashukuru tena. Mungu ibariki passport ya kielektroniki ya Tanzania. Mungu ibariki idara ya uhamiaji. Mungu wabariki wana Dar es Salaam, na Mungu ibariki Tanzania yote. Asanteni sana, na sasa niko tayari kuzindua passport mpya ya electronics kadiri mtakavyokuwa mmepanga. Asanteni sana.